Bana, kama kwa video fupi uliyoiona hapo, huyo ni askofu ambaye bana wananchi wanamkimbiza baada ya kula hela yao, na wananchi waliamini kwamba ni haki yao kuipata hiyo hela. Kwa taarifa ambayo imeandikwa ni kwamba askofu maarufu katika kaunti ya Kericho ameponea kifo cha kuchoma moto kwa ghadhabu ya wananchi baada ya kujaribu kutoroka na pesa za kisiasa ambazo wananchi walipewa na mwanasiasa wao. Sawa? Kwamba kulingana na blog ya mtu maarufu ambaye anaitwa Abraham Mutai, ambaye pia alisambaza video hii ya tukio zima, askofu huyu kwa jina la Yegon alicheza ya kitenesi cha kifo baada ya kufanya ubahili wa kutoroka na pesa ambazo waziri wa kawi Charles Keter, ambaye yeye ni anagombea ugavana katika hiyo kaunti ya Kericho, alimpa ili ashirikiane pasu kwa pasu pesa hiyo na watu wa eneo lake. Na mtumishi huyu wa Mungu alionyesha basi watu kwamba mchezo wa kufukuzana baada ya kudhihirisha uwezo wake wa miguu ili kumponya na baadaye kudandia bodaboda moja iliyokuwa karibu na kisha kukwepa kifo cha moto baada ya mambo kwenda mramba. Inadaiwa watu wengi walimchagua mhubiri huyo kukabidhiwa pesa hizo kwa kuwa walimwamini kwamba yeye ni mtu wa Mungu na hawezi kuwatapeli. Lakini pindi bunda la noti lilipotua viganjani mwake, ghafla ibilisi akamkonyeza kwamba ni wakati wa kuonyesha picha zake kamili na kudhihirisha umma kwamba uwezo wake wa miguu haukuwa sawa mchezo mchezo bana. Haya yanajiri huko kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa August zikianza kupamba moto na mkoko kualika maua, ambapo wanasiasa mbalimbali wameanza kujitafutia umaarufu kwa gharama zote ikiwemo kutumia pesa kwa wananchi. Hebu tazama video kidogo uone bana huyu mchungaji au askofu spidi yake ilivyokuwa ni hatari sana. Basi mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari za kila siku, habari moto moto ambazo zinatokea pia utazipata hapa Kismaty TV.